Wasikilizaji watukufu, karibuni tena katika kipindi chetu Funzo Fasihi. Huyu ni Faraji Dumila na hii ni Redio Salam. Tungali tukieleza umuhimu wa mtu kukosa jambo kutokana na uasi, japokuwa ni uasi mdogo sana. Tutakumbuka vile Saidina Musa kwa ile hamu ya kutaka kujua mambo, lakini akawa yale aliyokuwa afanye hakuyafanya, kwamba aliambiwa na Bilkhidhri yule ambaye kwamba alimfanya ni mwalimu wake, akamwambia, mimi nitakutukua kusomeshi hayo utakayokujua kuyasoma, lakini hutavumilia mwanangu. Akaambia nitavumilia. Ndio ile hadithi mpaka alipofika mwisho pale akamweleza yale yote ambayo nilitangulia kueleza. Sasa tuje katika upande wa Imam Shafi. Imam Shafi siku moja alijiona kwamba fahamu yake yaanza kupepetea, yani yaanza kupungua. Likamtia wasiwasi sana kwamba akisoma mambo, akijifunza mambo, mara mengi huyasahau. Akaenda akamuuliza mwalimu wake kwamba mbona mimi siku hizi naona fahamu yangu imetepetea, yani imepungua sana. Akamwambia, punguza kufanya maasi. Na huyu alikuwa hafanyi maasi makubwa kwa sababu alikuwa yale mosi alikuwa pengine